Pewa na Bwana Yesu. Hayo mamlaka kuanzia leo ninaitransfer ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki. Inueni mikono juu, kila moja. Inueni mikono juu. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu, uweza wa Mungu uingie ndani yenu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nimewapa Mvumoni yote, nimewapa Lungalunga yote, nimewapa Kwale County yote. Maneno yenu iponye watu, maneno yenu ifungue watu, maneno yenu ibariki watu katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi si watu wa kawaida, mamlaka inaingia ndani yenu. Mtatoa mapepo kwa jina la Yesu, mtawekelea mikono wagonjwa watapona katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku leo nawabariki, ninaachilia anointing ndani yenu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba nasema ni asante, Baba nasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Nguvu za Mungu ziingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya Mungu ingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hamtabaki watu wa kawaida, hamtabaki watu wa kawaida. Nguvu za Mungu ziingie ndani yenu, uwezo wa Mungu ingie ndani yenu katika jina la Yesu Kristo. Baba nasema ni asante kwa nguvu zako, kwa uweza wako. Hawa ni watumishi umewaita Baba, naomba uwe na wao, wape hekima katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako ikaingie ndani yao, ukawatetee, ukawapiganie kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hakuna madhabahu Lungalunga itakayo wa challenge kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu itakayo wa challenge kwa jina la Yesu. Hakuna roho ya nyoka, hakuna mganga wala mchawi atarusha makombora yao iwapate. Nimewaficha kwa jina la Yesu. Mtembee na nguvu, mtembee na moto, mtembee na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, wainueni. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa nguvu zako, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mtenda miujiza. Leo ninawavisha ili ni vazi la huduma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikufunike, uwezo wa Mungu uwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya Mungu iwe ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nyinyi ni wachungaji, ni wachungaji wa Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Mvumoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii Lungalunga na waleteni mchungaji, wachungaji watakaowaongoza katika njia za Bwana, wachungaji watakaowakemea mnapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wachungaji watakaowabariki katika jina la Yesu. Kama mna shida zenu mkiwaelezea, mtapata ukombozi. Kama mmefungwa, mtakuja hapa, mtafunguliwa. Mtatoa mafungu yenu ya 10 hapa na watamtamkia baraka, mtabarikiwa. Mtaleta sadaka za ukombozi hapa na mtafunguliwa kwa jina la Yesu. Nimewabariki kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu. Kama mnavyoniheshimu, muwaheshimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninawapa hili neno la Mungu. Hawa watu muwaongoze kulingana na neno la Mungu linavyosema. Msiwaongoze kinyume na neno la Mungu. Msome neno, na nimewapatia upanga. Huu ni upanga nimekupa, huu ni upanga nimewapa. Kwa jina la Yesu mkate nguvu za giza, mharibu magonjwa, mharibu laana zote katika jina la Yesu. Nimewabariki kuanzia leo. Fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii, maana Mungu atawalipa. Afanye kazi ya Mungu kwa bidii, Mungu lazima atamlipa. Mtalipwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimewabariki kuanzia leo. Nyinyi ni wachungaji wa Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Lungalunga. Nimetangaza hivi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen, tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, amen. Uwe wa kwanza kuja kusalimia hapa, wape mikono, wape mikono. Uwe wa kwanza, uwe wa kwanza kuchukua anointing. Uwe wa kwanza, uwe wa kwanza, uwe wa kwanza. Hiyo fresh anointing, fresh anointing. Raba sata yadaba.